Mapendo daima. Kwa hiyo tunachozungumza hapo wapendwa, ni kuokoa hali mbaya ambayo tunakutana nayo. Lengo sio kwamba tumekuja kusemana, hapana. Hali hizi ambazo tunazipitia sasa hivi ndizo zinazotupa gharama. Wanasema hivi, tutaiona raha kwa muda, ila tunapoteza furaha ya daima. Leo utaona anakupenda, kila akikuita anakuomba, na wewe usivyo mchoyo unampa, unampa, lakini unachokitengeneza unakijua. Kwa hiyo gharama ya mahusiano mengi, tukisema tuongelee habari ya maumivu hapa, tutaliza watu na hata wengine. Kuna watu tatizo lenu, kuna mtu naongea naye hapa hapa naongea, kuna mtu anasema wewe hujui tu jinsi ninavyompenda. Sawa. Yaani anaongea huku ndani na yeye anabisha kwamba hujajua tu. Yaani wewe mwalimu, wewe unajiongelea. Wewe hujawahi kupenda wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, sijasema ni kosa wewe kupenda. Na kati ya kitu duniani mtu ambacho anapenda ni kupendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kupendwa kila mtu anahitaji wapendwa. Lakini lazima tujue tofauti kati ya kupenda na kutamani. Yaani nataka nizungumzie tu kifupi matokeo ambayo hatuyataki, hatuyatengenezi kwamba hatuyataki. Maendeleo ya teknolojia yametuvuruga, tumeshindwa kuyatumia vizuri. Mitandao ya kijamii, ndio maana tuna uwezo wa kununua smartphone za 200,000, hatuna uwezo wa kununua Biblia 30,000. Mapendo daima. Tuna uwezo wa kununua bando tushinde TikTok, lakini hatuna uwezo wa kulipa zaka. Na sisi ndo vijana. Teknolojia imetuharibu kwa namna fulani, na tuna visingizio vya kutosha. Mungu ametupa baraka, wengine tunamiliki bodaboda, wengine tuna bodaboda za matajiri wetu, lakini hatutaki kumheshimu Mungu pamoja na hizo bodaboda. Ndio maana tutakadiria tutakazania kupeleka hesabu, kupeleka hesabu. Ukimaliza hesabu na wewe mwenyewe umehesabika. Anasa na tamaa zimetukumba kwenye rika letu, kwenye umri wetu. Wapendwa, ni wakati wetu kweli kufurahia maisha, lakini lazima uchague. Si kila chakula ni chakula. Sijui kama umenielewa hapo. Si kila chakula ni cha kuweka mdomoni. Halo. Mapendo. Nimewaondoa kwenye reli. Ngoja niseme na wanaume, si kila mwanamke ni mke. Narudia tena. Sio kila mwanamke ni wanawake mpo. Sio kila mwanaume ni mume. Kuna mwanaume Mungu amekupa kwa ajili yako ambaye ni mume. Tumsifu Yesu Kristo. Mafanikio bandia yametupeleka spidi. Mafanikio bandia yametupeleka spidi. Kwa sababu fulani anacho. Kwa sababu fulani ni ana muonekano mzuri. Kwa sababu fulani unajua gharama anayotumia. Wapendwa, hatuwezi kufanana. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenzangu ana uwezo wa kuvaa nguo ya shilingi 50,000, sawa, ni yeye.
Mimi nina uwezo wa kuvaa mtumba wa shilingi 3000, unanitosha, ni mimi. Ngoja nichokonoe baadhi ya machache tumalizie hapo. Dada zetu wengi mmetumbukia kwenye mafanikio bandia ya kuyaona maisha mazuri ni hela. Unataka kupigwa vibuti? Kaa bila kutafuta Mungu, kaa bila kutafuta hela. Dunia yetu imeshabadilika. Ili ukae na amani ya kweli ya moyo, tafuta Mungu. La pili, pambania kutafuta pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Nilizungumza juzi hapa, yaani hata uwe unavinyanyua vyuma, kuna mchungaji mmoja, sijui mwalimu mmoja amezungumza, amesema hivi, hata kama unanyanyua vyuma kwamba wanawake wanapenda six pack, si ndio? Ataenjoy nazo usiku huu, anakula six pack, atakula six pack zako, anataka nini? Hela. Usishinde kwenye mapool table tu, mbaa asubuhi, mbaa jioni, mbaa, huna hela watakuacha sana. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuacha sana. Lazima ujue muda wa kutafuta hela na ujue muda wa michezo. Ngoja niseme na hili. Kuna wanaume hapa mko na wake zenu tena wameshaanza kuwachoka. Alafu bado vijana. Mwanaume bado kijana, mkeo analala peke yake mpaka saa 6 hujarudi. Sasa si watakupunguzia kidogo, watakuwa wanaonja washikaji. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, nawaambia ukweli, mimi nasikitika. Wewe ni kijana, mkeo bado kijana. Jinsi ulivyo na amsha amsha, hata mkeo naye anaamsha amsha zile zile. Unaendaje eti kisa mpira unakaa mpaka saa 7 umekaa tu unaangalia mampira, mkeo kalala anapigwa baridi peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa naongea na wale ambao tayari mnao. Wewe ambaye huna tulia, ya kuhusu yatakuja baadaye. Halo. Haiwezekani wapendwa. Dunia yetu ya sasa hivi inataka pia wanawake, sijajua sana maeneo yetu, lakini inataka pia mwanamke ambaye naye anajishughulisha, si ndio? Ile ya zamani sana ya mwanamke ya lolote tu, yaani umekaa umebweteka unasema nitaolewa tu. Ndio maana wengi wanawake wengi mwenye akili finyu za namna hiyo, anachotafuta yeye kwa mwanaume ni hela. Mwanaume hela. Kwa hiyo atakayempa hela anatoa, akipewa tu hela anatoa. Sikiliza, utatoa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Na wakigundua unapenda hela, watakutafutia hela ili ufanye nini? Uwape. Hem, sema uwape. Tumsifu Yesu Kristo. Watakuwa wanaona mapendo. Gharama ni kubwa. Nachoongelea hapa, tunataka kusaidiana kuzipunguza gharama, kwa sababu majeraha ya kuumizana yamekuwa mengi. Hatuna imani na wadada wa siku hizi, si ndio? Wanaume, imefika hatua tunasema bwana wewe piga nenda, si ndio? Akikuelewa utaishi naye, asipokuelewa achana. Mmesikia hizo kauli zetu wadada? Mko salama? Sasa wewe unataka ndoa, mwanaume ndo anakuwazia hivyo, utaipata? Tumsifu Yesu Kristo. Hali ni mbaya. Tunapotafuta kutengeneza lazima tutafute msingi. Kadiri unavyotengeneza msingi wako, matokeo yanakuja. Tunakupa muda. Tunakupa muda. Lakini ukweli ni kwamba, au habari njema ni kwamba, atakayeamua leo akasema kwa kweli mimi nimeelewa, mimi sijakukatalia, sijakwambia ukavunja hayo mahusiano, Sijakwambia, ila ukiona anakupeleka mapabaya ni bora uvunje. Wanasema ni heri nusu shari kuliko shari kamili. Kama unaona mahusiano haya yanakoenda sifiki, hali hii ni mbaya, ni heri uyavunje sasa, kwa sababu ulichojichanganya unaumia moyo, ulitoa moyo, hicho ndio ulichojichanganya. Ni heri uyavunje ili uwe salama kuliko kujibembeleza upate makubwa zaidi. Kwani unafikiri waliouana wakachinjana walikuwa wapendani? Walio